Baada ya Chama cha Democrasia na Maendeleo CHADEMA wilayani Makete mkoani Njombe kueleza kukosekana kwa kadi za kliniki kwa wajawazito na watoto wilayani hapo, serikali imetolea ufafanuzi. Abigaili Ngogo ni mwenyekiti wa baraza la wanawake CHADEMA wilayani Makete, amesema kukosekana kwa kadi hizo zinachangia kukosa usiri wa huduma ya mgonjwa anapoenda hospitali. Green FM imefika ofisi ya mganga mkuu wilaya ya Makete ili kupata ufafanuzi juu ya kero hiyo, ambapo Dr.Jonathan Kitundu akizungumza kwa niaba ya mganga mkuu wa wilaya hiyo amesema ni kweli kumekuwa na changamoto ya ukosefu wa kadi kwa muda wa miezi mitatu na kuanzia mwezi April 2024 kadi hizo zimeanza kusambazwa katika vituo vya kutolea huduma ya afya.
Naitwa Abigaili Ngogo, mwenyekiti BAWACHA wilaya ya Makete. Leo hii mama mzazi akienda kituo cha afya au zahanati kupima ujauzito, mtaa mzima utajua kana kwamba huyu mama ana mimba ya mwezi mmoja mpaka atakavyojifungua. Kisa nini? Akienda kule kwenye kituo cha afya au zahanati, anapewa karatasi jepesi akatoe photocopy. Kwa hiyo kila atakakotembea kule kwenye photocopy atakosa photocopy ile. Atakakokuja kupata labda kwenye photocopy ile mtaa labda wa tano. Kwa hiyo kila mtu atagundua hivi kweli kwa wilaya ya Makete hii, lakini wameshindwa kututekelezea hii huduma isogee jirani, tuwe na kadi za kliniki. Mbona tuna viazi vinauzwa, kuna ushuru unaotolewa, lakini hatuoni utekelezaji wao wanafanyia nini, anasaidiwa nini juu ya ujauzito wake. Inasikitisha sana, kazi zao wanazozifanya hazieleweki kwa wananchi. Sasa hawa madiwani wetu wameshindweje kutenga mapato ya ndani ili kutengeneza kadi za kliniki ili wamama wajawazito wasidhalilishwe na mimba zao zilizopo tumboni.
Naitwa Elda Enoch Ng'ondya, katibu BAWACHA mkoa wa Njombe. Mbali na ishu tulioongelea, aliongelea mwenzangu kuhusu kadi ya kliniki. Mtu ili afike kwenye kupata kadi ya kliniki lazima atoke alipotoka kufika sehemu husika. Kwa mfano, ukienda Lupila, ukienda Ipepo, mfano kata Itundu haina barabara kabisa. Mtu ukiugua, ukiwa Ikungula, ukiwa Igenge, huwezi kutoka wala kuingia. Kwa hiyo hata uwezekano wa kupata hiyo kadi unakuwa haupo. Na bahati mbaya sana ukijifungulia njiani kwa sababu ya kutokuwepo barabara, vile vile unapewa faini 50,000. Sasa hii serikali inatupeleka wapi? Ina malengo gani na si wananchi? Inatutesa sisi tulio waajiri, wanapata mishahara kupitia ajira zetu, kupitia mapato yetu. Sasa wanatusaidiaje sisi wanawake? Tunaomba sasa, ni wakati wa kuomba wananchi wa wilaya Makete na mkoa wa Njombe tuamke. Tumechoka kudanganywa. Tumechoka kudanganyika na vipombe wakati wa kampeni. Baada ya kupewa pombe ya shilingi 5,000 unagharimika miaka 5.
Ya kwamba kuna ukosefu wa kadi za kliniki za kina mama na watoto wanapokwenda kliniki. Niseme tu wazi kwamba hili ilikuwa ni upungufu ambao haukuwa wa Matamba peke yake. Sisi kimwongozo tunatakiwa vitu vyote tunavyovihitaji kwa matumizi ya huduma za afya tunatakiwa tuode MSD. Ndio duka ambalo tunatakiwa sisi tukanunue. Tunapotoa oda kwenye duka la MSD, kwa maana ya kwamba mahitaji yote ya dawa pamoja na vifaa tiba ni lazima tuende MSD tuweze kuoda kulingana na mahitaji yetu. Sasa kama sehemu ya vifaa tiba, na hiki ni kifaa tiba pia, oda zilikuwa zinaenda kama ilivyotakiwa, lakini tatizo halikuwa la kituo, tatizo ilikuwa ni la mtengenezaji. Tatizo ilikuwa la mtengenezaji ambaye alipewa tenda kwa ajili ya kutengeneza na kuleta MSD, ili sisi sasa tunapotoa oda yetu tunaleta katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, basi tunapata mahitaji haya kwa sababu ni sehemu mojawapo ya vifaa tiba. Kwa hiyo upungufu ulianzia kwa mzalishaji ambaye yeye ameingia mkataba na MSD kwa ajili ya kumletea, na sisi tunapo oda tunapata mahitaji yetu. Sasa hili tatizo halikuwa la Makete tu, lilikuwa ni maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Lakini hivi ninavyoongea leo, huduma hii imesharejea.
Na sisi kama sehemu ya hapa, kama tukianzia kituo kikubwa hospitali ya wilaya Makete, tayari tumeshapata shehena ya oda yetu ambayo ni kadi mpya ambazo tayari zimeshaingia. Kwa hiyo hata kituo cha afya cha Matamba na vituo vingine vyote vya afya pamoja na zahanati sasa hivi wameshapeleka oda yao tayari. Kwa hiyo kwa intake watakapoanza kuleta MSD wataleta pamoja na hizi kadi. Kwa hiyo tatizo hili halikuwa ni tatizo ambalo ni la kituo peke yake. Hapana, ilikuwa ni la mzalishaji ambaye alitengeneza, amepewa tenda hiyo. Na katika maeneo haya sasa tulifanya nini kama idara? Idara tuliona kwamba tutumie njia mbadala. Tuna njia za kutunza kumbukumbu, kwa sababu hiki ni kitendea kazi, hiki ni kifaa tiba mojawapo ambacho kinatunza kumbukumbu za mteja wetu. Nini tulichokifanya? Tulitoa photocopy kwa muda huu wa mpito, kwa sababu kumbukumbu tunatunza kwenye rejista ya kituo. Hizo kumbukumbu zipo kama zinavyotakiwa. Lakini je, mteja wetu naye anatakiwa awe na kumbukumbu na rekodi mbalimbali pindi anapokuwa katika mazingira yake ya nyumbani kwake. Kwa hiyo sasa zile photocopy tulizitumia kwa muda mfupi tu cha mpito, ambaye kwa sasa hizi fomu au hizi kadi zimeshaanza kuingia sasa. Hata mzunguko huu wa MSD uliokuwa unazunguka umezigawa kadi katika vituo ambavyo vilikuwa vinagawiwa dawa. Kwa hiyo hata Matamba pia ni mojawapo ya mazingira ambayo watafikiwa na hii huduma hivi karibuni, kwa sababu MSD sasa hivi wako wanazunguka katika kugawa mahitaji yetu kulingana na uhitaji wetu. Kadi hizi zilikuwa ni za wajawazito pamoja na watoto wachanga ambao pindi akizaliwa tuna vibooklet ambavyo tunawaandikisha majina yao, uzito wao wa kuzaliwa, kumbukumbu zote za kuzaliwa kwa mtoto. Na mama anapokuja kliniki kumbukumbu zake zinabaki kwenye kadi ya kliniki ambayo anapewa kule kwenye kliniki ya wazazi. Kwa hiyo tatizo hili halijadumu hata zaidi ya miezi mitatu, kwa sababu kutengeneza katika nchi nzima, unajua mzabuni inabidi ajipange.